Naye hapa Fobi. Fobi, tuko vizuri?
Mungu mwema ise kabisa.
Kama kawaida. Naona mmeenda na kauli mpya kwa Madiba kama kwa Nyerere. Kwa nini?
Ni kwa sababu unajua South Africa tuna watu wengi pia, tuna mashabiki wengi mno, wewe unaelewa, ni watu wengi sana wa Tanzania wanaishi South Africa. Kwa hiyo ndio maana unakuta tunasema kwa Madiba kama kwetu tu, umenielewa. Lakini pia ni kutokana na style ya uchezaji wa Yanga pamoja na Mamelodi, tunashabihiana. Kwa hiyo tunavyoenda kwao ni kama kwetu tu, ndio maana hiyo kauli ipo hivyo.
Fobi, watu wengi walitegemea Mamelodi wangekufungeni kwa Mkapa. Lakini mambo yalikuwa tofauti. Watu mlifurahi baada ya kupata sare. Mlifurahi baada ya kupata sare ama mlifurahi kwa sababu hamkufungwa na Mamelodi?
Kwanza kumbuka kuwa kuna key players ambao hawakuwepo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa na wasiwasi. Hata kikosi kilivyotoka, nafikiri nchi nzima ilitingishika, wachambuzi waliandika sana. Watu wengi sana walikuwa wana doubt, umenielewa? Nafikiri mimi peke yangu ndo ambaye kwenye basi ambao tulipanda nilikuwa nawaambia kwamba wapo kina Mkude, wapo kina nani ambao watakuja kufanya vizuri tu, watafanya vizuri kwenye hii mechi yetu, umenielewa? Kwa hiyo hatutaki kuwa na hofu kwa sababu ndio watu wetu, umenielewa? Ndio wachezaji wetu ambao sisi tumewasajili. Na pia ikitokea mechi kama zile, unajua motivation inatokea kwa mchezaji mwenyewe. Ile mechi inaangaliwa all over Africa au niseme all over the world inaangaliwa. Kwa hiyo mchezaji hawezi tu kucheza ovyo ovyo, lazima atajituma, na ndio maana umekuta, angalia Jonas Mkude, watu ambao wachambuzi wengi walikuwa wanaandika Amido sio na nini Aucho, kwa hiyo Mkude anaenda kushika nani Aucho itakuwaje? Lakini angalia kwangu mimi ndo he was the man of the match, umenielewa? Kwa hiyo amefanya wonders. Angalia kitu walichokifanya wale wengine kina Mudathiri kina nani. Kwa hiyo ilikuwa mechi ambayo lazima tufurahi kutokana na key players wetu hawakuwepo, lakini tumetoka sare na timu bora barani Afrika, ndio maana kulikuwa na furaha.
Fobi, Mamelodi wamecheza na Yanga, aina Aucho, aina Pacome, aina Yao Yao. Wanaenda kugeuza shilingi ya upande wa pili, maana anawakuta Aucho, anamkuta Yao, pia Pacome ndani yake. Inaenda kuongeza ushindi wa nusu fainali kuitafuta Yanga.
Ingekuwa mimi ni kocha, ningeanza na kikosi kile kile kilichoanza huku, alafu wale ningewaingiza sabu. Umenielewa? Yaani ni kwa sababu wale walikaza vizuri na kina Pacome watakapokuwa wanaingia wale jamaa washachoka, kwa sababu watacheza kwa tahadhari tukianza nao kile kikosi kilichoanza huku. Umenielewa? Wale wataanza kwa tahadhari kwamba siku zile tumewashindwa hawa watu. Umenielewa? Watakapokuwa wanaanza kujiuliza sisi ndo tutie Pacome ndani, watakuwa wameshavurugika. Tia Aucho ndani, watakuwa washavurugika kabisa. Tia Yao ndani, watakuwa washapagawa. Kwa hiyo naamini kikianza kile kikosi tunaenda kuwaua vizuri kabisa. Though mwalimu ndo fundi wa kila kitu, yeye ndo anajua mfumo tu aloanza nao huku au mfumo atakaoenda kucheza nao kule, formation na kila kitu, motivation, mchezaji yeye atakuwa fiti siku hiyo kutoka mazoezini, umenielewa? Kocha ndo anajua, lakini kwa mimi natamani kile kikosi kianze, alafu baada ya dakika fulani basi tuwaingize wale watu ambao hawakuwepo ili kuwavuruga moja kwa moja.
Kuna watu wanasema mtapishana muda wa kutoka. Kama watatoka saa 1 basi nyinyi mtatoka saa 2. Lakini hakuna timu yote inaweza kwenda nusu fainali. Una nini la kuzungumza?
Nafikiri chochote kinaweza kikatokea kwenye soka. Mimi nimecheza mpira, kwa hiyo sipendi sana kuwekea matokeo kwamba tunaenda kushinda au Mamelodi ndo taingia au sisi ndo tutaingia au sijui timu nyingine ndo itaingia. Never. Dakika 90 ndo mara nyingi huwa zinaamua, lakini asilimia kubwa ya kushinda tunayo. Umenielewa? Tunayo asilimia kubwa ya kushinda. Tumeona mpira tuloucheza. Kwa hiyo mimi na imani na timu yangu and I hope tutaenda kurudi na ushindi.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga.
Nawapenda sana lakini kila wakati natakiwa wasali kuiombea timu yao. Kila unapoomba dua kwa ajili yako mwenyewe, basi tumbukiza na dua ya kuiombea timu yako ya Yanga ili iweze kushinda. Utimamu wa akili kwa wachezaji, benchi la ufundi likae sawa, kwa sababu afya ikiwepo basi timu inaweza kafanya vizuri zaidi. So tuiombee timu yetu.
Shukrani.
Na mimi nashukuru sana.